Naam, karibu tena mtazamaji, na shukrani kwa kuendelea kusalia nami kwenye taarifa hizi za yanayojiri. Niendelee kukujuza yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Na sasa tuzamie hili ambapo washikadau katika sekta ya elimu eneo bunge la Mbeere North wamekiri kwamba hali mbaya ya shule za eneo hilo imechangia pakubwa matokeo duni ya shule nyingi za eneo hilo. Kulingana na mkurugenzi wa elimu wa kaunti ya Embu, Kosgei Kipruto, shule nyingi haswa zile za zamani zinashuhudia idadi kubwa ya wanafunzi. Akitoa mfano wa shule ya wavulana ya Siakago iliyoanzishwa mwaka 1970 ilikuwa na uwezo wa kuwa na wanafunzi 300, lakini kwa sasa ina takriban wanafunzi 1000, kukiwa na mpango wa kuongeza wanafunzi wengine 300 katika shule hiyo.
We have had a very interactive meeting with all these stakeholders, and we have brainstormed on the condition of the school and the performance, and we are looking forward to see that this school goes back to the glory that it was. So as you have been told by the county director, we are on an upward trajectory. We are improving, and we are looking forward to seeing it going back to where it was.
As a sponsor, we are very impressed that the stakeholders have found it necessary to come together for the good of this institution. This institution was founded by the Church, Catholic Church, in 1965. We have seen its growth, and now as we come here as stakeholders today, it is our joy as a church that you will still see all of us coming together to join, that this school may grow and may have the glory it has always had.
The issues of infrastructure and development of the school, specifically to see how we are going to improve the infrastructure here in Siakago Boys.
Today we had a very constructive meeting, and we are still continuing with that meeting to invoke the support of the stakeholders in this community and within the region. We want to thank His Excellency the President for coming up with this very good model of financing the higher education of our country, and that's why we think this institution, Siakago Boys High School, must be part of the institution in the Republic of Kenya, which is going to contribute to runners in the high education institutions of this country. And we want this to be achieved through good performance of this institution, this school.
Na kando na hayo, ni afueni kwa